Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ambazo anaweza akacheza kwa ubora mkubwa zaidi. Peter alikuwa kwenye klabu ya Sheriff ya nchini Moldova. Ni sehemu ambayo aliweza kucheza kwa ubora mkubwa, na takwimu zake akiwa na klabu ya Sheriff amecheza mechi 16 sawasawa na dakika 530 akiwa amefunga mabao 5 na akiwa na assist 2, akitengeneza nafasi zaidi ya 13, pasi zaidi ya 227. Ndo moja kati ya takwimu ambazo amekuwa nazo Peter Banda. Na takwimu hizi ni kwenye ligi kuu ya Moldova, lakini pia kombe la ligi ya Moldova Super Cup msimu 2020 2021. Huyo ndo Peter Banda ambaye amesajiliwa na kutangazwa na klabu ya Simba siku ya jana.
Kwa hiyo kule mkataba wake umeisha kule inavyoonekana.
Inavyosemekana amenunuliwa mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo, lakini
Kule alikuwa kwa mkopo. Timu yake ni hii Bullet, ndio timu yake.
Kule alienda kwa mkopo.
Alienda kwa mkopo
Kwa hiyo waliofanya biashara ni Bullet.
ya.
Big Bullets.
Big Bullet ndio waliofanya biashara na Simba.
Yeah.
Kule alikuwa tu kwa mkopo, okay.
Na ana umri wa miaka 20. Kwa hiyo Big Bullet, Nyasa Big Bullets ni timu ambayo imepokea huo mzigo, ila alitolewa kwa mkopo na alikuwa na hudumu kwa mkopo kwenye hiyo Moldova, na alirejea akiwa na timu ya taifa, na wengi kama nilivyosema mwanzo Luambano walimuona Benjamin Mkapa pale mechi ya Stars na Malawi the Flames, walimuona pale na
Kwenye zile mechi zetu zile. Hakufunga lakini ile mechi. Maana kigezo cha kwanza kinakuwa kusajiliwa Tanzania iwe klabu hiyo ni wafunge, hakufunga lakini.
hakufunga, lakini
Maana kumbukumbu zangu hiyo mechi sikumbuka vizuri si.
alicheza vizuri sana. Alicheza vizuri sana.
Kwa nafasi yake lakini kwenye kufunga ni zaidi ni mchezeshaji na kwa mtengenezaji.
Au siku hizi hakuna nani, ukishakuwa unacheza kushambulia, jukumu lako la kwanza ni kufunga.
Ni kufunga popote pale ulipo. Kwa hiyo kama huna mabao afu unajiita wewe mshambuliaji, rudisha hela za watu.
Basi umesababisha.
Lakini
Lakini inawezekana ukafanya ile ya pili ya kusaidia timu kupata magoli.
Ukiwa unakuja jukumu la kwanza si hilo, kwanza kufunga.
Si ndio? Sasa na kusaidia timu kupata magoli nao si jukumu?
Yaani unasaidiaje kutoa pasi zile assist na nini?
Kutoa pasi za goli, kuanzisha shambulizi ile hatari lililoenda kuzaa goli.
Ila mimi nafikiri kwa usia wangu wachezaji wa hawa wa kigeni wanaokuja hapa waje na begi dogo.
Fine. Fine.
Unaweza kucheza msimu mmoja tu unaambia bwana rudi kwenu.
Ya, sasa kawaida tu. Kawaida.
Alafu hivi mshambuliaji unamaliza msimu una magoli mawili au matatu.
Kuna nyakati kisima kinakauka.
Sasa wewe unajitaje mshambuliaji? Jiite mchezaji tu.
Mshambuliaji.
Wewe tumia neno la jumla lile mchezaji. Ukitumia mi striker tena mwenyewe mi striker. Sasa striker msimu mzima afango hata bao la bahati mbaya huna. Sasa akifunga hilo goli siku la bahati mbaya, dunia yote itajua. Okay.
wenyewe wanamuita Daktari Luambano.
Daktari huyo nani Banda?
Umri wake mimi nimeupenda sana Luambano.
Hii lakini
Miaka 20, umri mdogo sana. Na inatajwa kwamba kutokana na Luis Miquissone inasemekana kwamba Al Ahly washafika bei na Simba kwa taarifa zilizopo.
Kwa kama ndo
Replacement mbadala wake.
kwa sababu hizi nafasi za wachezaji wa kigeni si nafasi 10. Kwa hiyo unapotaka kumleta mtu lazima kuna mtu ujue anatoka.
Anatoka. Kwa hiyo Luis inasemekana kwamba anahitaji kuungana na Pitso Mosimane kule Al Ahly. Kwa hiyo Peter ndo anaweza kawa ni mbadala sasa wa Luis Miquissone. Na kwa miaka hivi karibuni Luambano, Simba walikuwa wanafanya saini nyingi sana za umri mdogo. Hata Luis Miquissone ni mchezaji ambaye hana umri mkubwa. Na hata Perfect Chikwende kutokea Zimbabwe pia hakuwa na umri mkubwa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anacheza binafsi nimeona clip zake ambazo haziwezi kukupa majibu ya moja kwa moja, lakini nilimuona tu Taifa Stars dhidi ya Malawi. Nilimuona ni mchezaji ambaye ni reasonable, anaweza akacheza kama clip zinaonyesha sahihi, na kwa nilivyomuona pia dhidi ya Tanzania anaweza kawa na kitu cha ziada. Simba imekuwa ina bahati sana ya kusajili mawinga ambao wana ubora mkubwa tangu enzi kina Ulimboka, wakina zamani kulikuwa na Kulagwa sijui huko nyuma, wakina Ulimboka, huyo Luis Miquissone. Kwa hiyo hata Peter kama scouting yao itakuwa sahihi kwa namna ambavyo wanacheza, kasi, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kufunga, ni mchezaji ambaye anaweza akaja kufanya kile ambacho Miki alikuwa anakifanya kama atakuja kuswitch moja kwa moja, kwa sababu usajili ni kitu kingine na kuswitch moja kwa moja ni kitu kingine. Lakini bahati mbaya wakati mwingine umri wa miaka 20 ni umri wa try and error. Yani anajaribu, anashindwa, anajaribu na kushindwa. Sasa ni issue ya Simba sasa, kwa sababu miaka 20 Luambano ni kijana mdogo ambaye kuna wakati atajaribu atafeli, kuna wakati anaweza akajaribu akapatia. Pale ambapo akijaribu akashinda sio issue, akijaribu akifeli ndo sehemu ambayo sasa kocha inabidi awe baba, awe kaka, awe mjomba, kumtengeneza na kumpa muda kufika pale ambapo anapahitaji. Mtihani ambao pia Perfect Chikwende aliufeli kutokana na umri mdogo, umri wa try and error, akupata hiyo nafasi. Kwa Banda naye anaingia kwenye system hiyo pia.
Okay, Kiemba, kuna kitu kimoja ambacho unajua sasa hivi ukitaka kujua dunia inaendaje ya usajili, kaa kwenye vijuo vya kidijitali. Yanga baada ya kumrejesha Makambo kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa.
Yeah.
Lakini ukijaribu kuangalia unafika mahala mchezaji kurudi kwenye hatua moja nyuma mahala fulani alipoishia kwa mara ya mwisho, nafikiri si kosa, na wakati mwingine inaweza kukusaidia. Watu wana jokes, wana dhiaka, yani tuseme tumie neno gani sijui, kama Makambo kurudi, wanakuambia huyo kafeli hiyo nini, umeona bwana katoka timu ya huko kafeli, anakuja kwenye timu iliyofeli sio na nini, unajua maneno maneno yale. Lakini wanaozungumza maneno hayo walisahau wao walikuwa wana mtu wao wa go and return Okwi, na hata msimu lolote unaweza kusikia. Unaelewa? Wanasahau. Kwa mfano tukichukulia mfano wa Okwi, ni kweli Okwi alikuwa anashindwa, anaonekana kule anafeli, amekosa nafasi, lakini akirudi hapa anaonekana ni mtu muhimu sana.
Amekosa nafasi.
Sasa why watu wasianze kwanza kufikiri kwenye hilo, kuona kwamba okay, Makambo alicheza hapa na uwezo wake waliujua wakati anacheza. Kwa nini usione kwamba Yanga karudi mtu sahihi kwa wakati sahihi, ingawa huko alikokuwepo ameshindwa?
Cha kwanza kinachotokea hapa kwetu pia, uzuri wa mpira wetu kuna watani wa jadi. Sasa maneno mengine wakati mwingine yanakuwa ni ya utani, alafu mtu akienda nyumbani kwake akiwa peke yake ndio huwa anajiambia ukweli. Yaani unapokuwa peke yako haujiongopei. Unaweza kuwa peke yako ndani ndo unajiambia sasa da, lakini hawa jamaa wanaonekana kama inawezekana kama atakuwa vile alivyokuwa hapa, inawezekana wameleta mtu sahihi.
Na wakati ndo alicheza Yanga ile ya unga unga mwana, ile Yanga ya Harambee, ili watu wale ipigwe Harambee.
Ila ukitoka mbele za watu unasema kwamba hapo hamna kitu mlichofanya. Kwa hiyo mimi nachoona kwa kile ambacho tayari Makambo alishakionesha, kama atafanikiwa kuwa bado anacho, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu amemuona Makambo msimu mzima akicheza. Kwa hiyo tunatumia ile ile ambayo alishaifanya.
Pale alipoishia pale ndo tunaanzia.
Kwa hiyo kama ni kile kile ambacho anacho, nadhani anaweza kutoa msaada kwenye safu ya ushambuliaji, kwa maana kwamba pia na ligi pia ameshaicheza, anaijua namna gani inavyoenda. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya mchezaji kutoka sehemu moja kwenda ingine na kurudi, kwa sababu pia hata unapopanda ukichoka unaweza ukarudi kupumzika then ukapata nguvu ya kuondoka. Kwa hiyo inawezekana Makambo akacheza tena msimu mmoja au nusu msimu akaondoka kwenda sehemu nyingine. Na unaona kama sasa hivi kwa Yanga wanajaribu kuimarisha timu yao. Kwa hiyo kuna watu tayari walikuwa wameshafanya kazi na wao wanaamini toka wameondoka hawajapata mbadala. Kwa hiyo kama Makambo toka ameondoka Yanga wanahisi mbadala hajapatikana. Na sio Yanga tu, hata mtu ambaye alikuwa anaangalia Yanga anaona kabisa baada ya Tambwe alikuja Makambo akaonekana amechukua nafasi ya Tambwe, lakini alivyoondoka yeye ikaonekana Yanga wanapata tabu.
Ya Tambwe.
Kwa hiyo kuja kwa Makambo, kama anacho kile ambacho alikuwa nacho, anaweza akaleta kitu kigeni kwenye timu na kusaidia timu kufikia malengo yake.
Okay, kwa namna Yanga wanavyosajili nafikiri wanalenga zaidi klabu bingwa Afrika ili walau wakacheze katika level ile.
Ya, naamini
Ya klabu bingwa Afrika, na ingawa bado hatujasikia wakitamka malengo yao ni yapi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu hiyo unajua ni wenyewe kufika group stage au kwenda zaidi ya hapo, au kujifunza kwanza, kushiriki, kuona kikosi tulichokuwa nacho kitatuonyesha nini ili tutengeneze kilicho imara zaidi kwa ajili ya msimu mwingine. Yote hayo unajua ni yanaweza kama malengo. Jamani, msimu huu tumetengeneza kikosi kwa ajili ya michuano hii, lakini ndio kipya kwa mashindano haya. Kwa hiyo twendeni tukaangalie wapi panapovuja, ili msimu ujao wachezaji watakuwa tayari wameshajijenga, yani washakuwa Tushakuwa na timu na tunaangalia sasa bwana, ili twende pale sasa, hapa tuzibe hapa, tuzibe hapa, tuzibe hapa.
Tushakuwa na timu.
Au la, inawezekana bwana, hiki kikosi tutengeneza hichi cha bilioni 4, hii ngoma robo finali moja kwa moja.
Kwani wao wameweza na nini? Sisi tushindwe tuna nini?
Shule tuna nini? Hii robo finali moja kwa moja. Yote inawezekana kwa sababu mchezo wa soka kila watu wana malengo yao. Jamani, mimi nimesajili timu ya bilioni 4. Ina maana bilioni 4 walau malipo yake tufike group stage.
Tukachukua zile Zile za CAF.
Tukachukue nusu hasara ile. Zile za CAF zile. Zile dola laki ngapi, laki sita na nusu zile. Walau tukajipoze pale kwenye dola laki sita na nusu, tujipange. Kwa hiyo target ya kwanza tufike pale. Pale vyote tutakavyofanya itatosha. Tutaangalia kwa msimu mwingine tunaendaje. Sasa kwa namna wanavyojaribu kuangalia kutengeneza timu. Nyuma pale Lamine tayari wameachana naye, wamemtangaza. Kuna haja ya kutengeneza, kutafuta mchezaji mwingine mkomavu katika ile nafasi, hasa wa kigeni.
Ya, kwa namna kwa walinzi ambao wapo wanahitajika kuongeza mtu mmoja ambaye atakuwa na kitu cha tofauti na wengine waliopo pale, kwa maana kwamba pia uzoefu wa michuano hiyo ya kimataifa, kwa sababu sasa amebaki Mwamnyeto, amebaki Shaibu na Dickson. Ya, unaona kwa Mwamnyeto nadhani anaweza kuziba kabisa gap la Lamine Moro kwa namna ambavyo yeye anacheza, sioni tofauti yao kubwa.
Wote wanafanana na